And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
All right, ladies and gentlemen. Huyu jamaa naye ni stage yake ya mara ya kwanza hapa kwenye Cheka Tu, lakini rafiki yangu wa muda mrefu kidogo kwenye comedy, ni hustler mmoja ambaye anafanya comedy vizuri kabisa, anaifanya Tanzania nayo inakuwa kwenye map ya kuwa na comedians. Ladies and gentlemen, join your hands together and show some love for my brother Oscar Nyerere. Maajabu kwamba baba wa taifa ataingia na jimbo.
Haleluya. Sante Baba kwa sababu wewe ni mwema. Baba, ulisema cheni na dhahabu, simu na vitu vyote vinavyong'ara Baba, ni mali ya shetani Baba. Kwa sababu Baba, nataka watu hawa wasiende motoni, waende peponi. Roho ananiambia kila mwenye cheni ya dhahabu alikuwepo mahali hapa, mwenye simu ya mkononi, mwenye iPad Baba, wapo watumishi wa Mungu wa kanisa watapita na vikapu, alafu kila mwenye hicho kitu ataweka humo. Asante sana jamani, habari zenu? Kwema eh? Mmependeza sana. Hai.
Hi.
Mambo?
Poa.
Mmependeza.
Asante.
Makofi kwake. Wewe Mchaga?
Eh.
Unaonekana tu. Kilifu chenu Moshi, Mungu onyesha sehemu hela ilipo. Huyu dada nilivyomsifia nimependa kwanza. Nimwambia umependeza. Akasema asante. Kuna wakati huwa napata tabu nikiwasifia watu kama Waaya. Mtu kama Koi nikimsifia huwa napata tabu. Dada kanijibu short, lakini Mwaya ukimwambia Ruto umependeza utamsikia hujaniona jana. Kazi sana. Mimi nafikiri tu ni kutokana tu na mazoea, tabia. Unajua siku zote tabia hujenga mazoea. Kwa mfano, unajua mazoea ni mabaya sana. Unajua tukiangalia hata wale mapadri wanaokuwa kanisani utasikia tu kwa njia yake pamoja na ndani yake. Sasa padri kama yule mlete tu katika maisha ya kawaida, amegombana na mtu for example. Labda jamaa katoka huko, we nini? Uniambie chochote nitakuzingua, mshenzi wewe, mpumbavu. Afu padri anakaa anamwangalia. Asa amefika zamu ya padri. Unajua we kijana, unajua mimi nitakuzingua kabla sijapanda sila, naomba uende kwenu kwa amani. Sasa kazi sana. Ya, msipige makofi. No, unajua kwa nini nasema hivyo? Lazima niseme ukweli. Tabia hujenga mazoea. Mimi naona wewe just imagine, huwa nakaa najaribu kumwangalia sana yule Radford Masako kabla hajastaafu ITV. Ile wakati haya yakiendelea katika jiji la Dar es Salaam, ambapo viongozi wa serikali walipohudhuria katika hafla hiyo. Sasa yule Masako mtoe sasa katika mazingira ya nyumbani, kazini, mlete nyumbani. Sababu ile imeshamwathiri tayari. Sasa amegombana na mkewe. Mme wangu Masako, mimi naondoka. Nimechoka mme wangu, nimekuvumilia. Sasa Masako anaomba msamaha. Mke wangu kipenzi la Azizi, ninajua nimekukosea, naomba unisamehe. Yaani kuna vitu vinaathiri sana, vinaathiri. Mimi huwa naangalia mpaka nashangaa. Sasa unajua Mimi huwa nakaa najaribu kuimagine hizi sauti. Huwa najaribu kujiuliza, kwa mfano mtu kama Mengi au Lowassa, je, wasingekuwa viongozi? Yani imetokea tu labda wameumbwa kwamba hawana uwezo maskini, alafu akajidunduza dunduliza, kwa mfano ukatokea ukakopa na mmoja hapo. Unajua kuna sauti hata ikikudai unajisikia raha. Unajua bora udaiwe na mtu kama Mengi kuliko udaiwe na mtu kama Lowassa. Mengi hata akija kukudai ukimwona tu unajisikia amani. Akija tu, shikamoo mzee. Kijana, nilikuwa nataka hela yangu. Nasema nataka hela yangu. Baba, leo hali mbaya, naomba unisaidie, sina hela. Unaumwa eh? Unaumwa. Sasa sawa. Sasa mlete mtu kama Lowassa. Ukimwona tu kwanza jasho na kutoka. Po! Mzee shikamoo. Sitaki, nataka hela yangu. Nimesema nataka hela yangu. Nipe hela yangu, nipe hela yangu, peoples, nataka hela yangu. Hatari. Hatari sana. Yaani kuna vitu vinaathiri. Kwa mfano kuna safari moja hivi niliendaga kwenye msiba. Unajua msiba ni jambo ambalo kidogo la huzuni, si ndio eh? Ya sasa kawaida unapomfiwa na pewa nafasi labda kushukuru. Sasa kuna mwanamuziki mmoja alikuwa amefiwa. Katika bendi kuna mtu anaitwa Presida. Sasa yule Presida siku hiyo akawa anaambiwa ndo kashazika, washazika nini kila kitu, anaambiwa sasa atoe shukrani, utaweza. Kaanza, mimi nataka niwaeleze wale watu wote walikuja kwenye msiba wa mama yangu mzazi. Nikizani katika misiba yote, msiba mama yangu umepata bahati ya kuhuzuliwa na maPDG wengi. Nikizani Papa Musofe naye alikwepo. PDG Ndama, asante sana watu wote mlihusika kumuzika mama yangu. Lakini bila kusahau ratiba yetu ya bendi baki iko pale pale. Jumatano tutakuwa Dar West Park Tabata. Sasa kuna vitu vinauzana. Lakini pia hebu zamani, unajua kuna kiongozi mmoja amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi, rais wetu wa awamu ya tano, ni mtu ambaye nampenda sana. Ameleta heshima, unajua ameleta heshima kubwa. Zamani mtu alikuwa nyimbo, watu jamani, nyimbo wanazocheza tunakula bata mpaka asubuhi, tunakula bata mpaka asubuhi. Sasa hivi alivyoingia awamu ya tano, cheki nyimbo watu wanazoimba. Ipo siku yangu tu, ipo siku, usifanye masiala. Sasa hebu tumsikilize huyu mzee alikuwa na haya. Tumsikie kidogo kwa ufupi. Ndugu zangu wa Tanzania, mimi niliona katika haya ni lazima niseme ukweli. Mimi nachukia sana watu wanaopiga dili. Na ndio maana kuna wakati mpiga dili kaguo kalikuwa kakimbana, ni lazima atupe. Katika serikali ninayoiongoza mimi. Ukijijua kama kuna suruali ilikuwa inakubana unatupa. Shati inakubana unatupa. Kwenye serikali yangu ni heri uweke. Kwa sababu kwa kasi hii nayo kwenda nayo, hata kama ilikuwa ikutoshi ni lazima itakutosha tu. Kwa hiyo nataka niwaambie Watanzania, ninajua siku zote mtu ukiwa mkweli ni lazima uchukiwe. Kwa hiyo heri nichukiwe kwa kusema ukweli kuliko nikapendwa kwa kusema uongo. Kwa hiyo hata mkinichukia nyinyi, akinipenda mke wangu Janet inatosha. Asanteni sana jamani. Ah, koi mwaya huyo. Andoare. Hivi wenye full tank huwa tunapaki wapi?
Makofi kwa Oscar Nyerere. Nyerere. Oscar, Ukipewa stage kama hii usifanye makosa ukamsema mwenye stage. Kurudi kwako kuna hatihati. Unajua Oscar alivyozaa Msicheke jamani, sio mazuri haya. Ah, jamani msicheke. Nashukuru Mungu hajasikia. Oh, mtoto wa kiume alivyozaa. All right. Nitaka kusema even hadi joke yenyewe imefly bwana. We, Oscar alivyovaa. Vijana wengi wakivaa vile huwa wanajiwekaweka kwenye makundi ya watu wa kwenye system. Yaani kwanza uvaaji wa Oscar tu vile hataki kuongea. Anakuta mmekaa pale kijiweni mnaongea, anawaangalia tu afa anazunguka. Anajifanya story haimuhusu. Na hapo ndipo anawapowatengezea hofu. Hapo ndipo vijana wanaingiwa hofu. Huyu jamaa ni nani? Na tulivyo na story za uongo, mimi namjua huyu jamaa kwanza alipoteaga. Alivyorudi anavaga nguo hizo tu. Si ndo hawa hawa bwana. Bwana msiseme bwana mambo ya serikali bwana. Huyu jamaa mwezi jua bwana. Alafu wenyewe sasa wakija kuingilia story anaingilia tofauti na ilivyokuwa. Anakuta mshaongeongea pale afu anasema unasikia tu anacheka kwa mbali. Kweli huku nje watu hawajui vitu vingi. Alafu mkijifaa kumuuliza kwani vipi, anasema hayo mambo kidogo yako chini ya carpet. Kumbe ndo anazidi kuwatengenezea hofu. Hatukuogopi. Kaka, hiyo suti umeshonesha. Wewe system huijui. Ni kapuku kama sisi tu tunaopokea maelekezo na tukafanya. Now, ladies and gentlemen, kuna juice pale nyuma. Agiza. Ukishaagiza una akili wewe. Sema akili yako imeambatana na kelele. Ndio maana uko hapa. Ndio maana uko hapa. Kuna kazi ungekuwa unafanya kwenye serikali ya sasa hivi. Kuna kazi ungekuwa nayo una kwa sababu ya akili imeambatana na kelele. Punguza. Ukichukua juisi kule lipa. Halafu kunywa. Ni ya kwako ushalipia. Ni kama hapo ukiamua ucheke unacheka. Ukiamua usicheke ni wewe. Ushalipia, sisi haituumi tena. Ingekuwa hujaingia, alafu unaniambia mimi sichekagi ovyo, naniuma. Huyu nitamconvince vipi aje kwenye show? Mimi bwana sichekagi chekagi ovyo. Ungeniuma. Lakini sasa hivi uchekagi ovyo ni wewe. Unachekaga ovyo. Na in fact tumia hela yako vizuri. We mtu gani unayelipa hela afu hutaki kutumia kile kitu ulichonunua? Unaenda unatupa. Usitupe. Right now just laugh. Feel free. Maslay queen. Forget about the makeup. It's there. Utapaka na kesho. Hatutaona sura yako kweli. Tunajua una sura ya halisi na hii hapa. Hapo ndo madada wanasema mimi cheka tu siendi. Ha! Ya nini kusemana? Kila akipanda pale makeup, kila akipanda pale maweaving, kila akipanda pale sijui wigi, nini? Dada, tutaongelea nini? Tupe topic, tuandikie jokes, tuletee nyumbani, sema kaka, kaongelee hivi vitu. Achana na mawigi yangu, nitakuheshimu. So unatoa tu comment. Tumewachoka.
Coming up after the break.
Kutana na wanaume ambao hawana hela. Wanaume ambao hawana hela ni washauri kuliko kitu chochote.
Mimi nacheka tu. Cheka tu. Na cheka tu. Cheka.